Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Ufafanuzi juu ya taarifa ya Jeshi la Polisi niliyoitoa jana tarehe 1 mwezi wa 4 2021. Taarifa hiyo kimsingi ilisisitiza baadhi ya mambo muhimu wakati waumini wa dini za Kristo wakielekea kwenye sherehe au sikukuu za Pasaka. Na taarifa hiyo ilikuwa imeeleza kwa kifupi mambo yafuatayo. Kwanza, tulieleza kwamba Jeshi la Polisi limejipanga vizuri kuhakikisha waumini hao wanasherekea vizuri kwenye ibada kwa kushiriki ibada ya Ijumaa Kuu, ibada ya mkesha ya Jumamosi na ibada ya Jumapili, yaani Pasaka, ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa 4 2021. Aidha, tuliomba ushirikiano kutoka kwa kamati za ulinzi na usalama za nyumba hizo za ibada na sehemu nyingine ili kuhakikisha kwamba swala zima la kudumisha amani na ulinzi na usalama linakuwepo. Ilielekeza au taarifa ilieleza kwamba makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi wameelekezwa na wamejipanga vizuri ili kuhakikisha hali ya usalama inaendelea kuimarika na kuwachukulia hatua kali wale wote watakaovunja sheria za nchi zikiwepo za usalama barabarani katika kipindi hiki, kwani makao makuu ya polisi imeshawapatia maelekezo na mikakati ya kutekeleza katika maeneo yao kulingana na mazingira yaliyopo, lakini kulingana na mipango na mikakati ya kamati za usalama za himaya hizo. Tulitoa wito kwa waendesha vyombo vya moto na watumiaji wengine wa barabara kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za usalama barabarani na kwamba waendesha vyombo vya moto wahakikishe wanaepuka mwendo kasi, kujaza abiria kupita kiasi, kuendesha magari wakiwa wamelewa au wakiwa wanakunywa pombe, kupakia mishikaki, lakini kuendesha pikipiki bila kuvaa helmet. Ajali zitapungua kwa kiasi kikubwa kama zitamalizika. Na tulisema hivyo kwa sababu kulingana na tafiti ambazo zimefanyika ilionyesha na inaonyesha kwamba ajali zilizotokea za barabarani zimechangiwa kwa asilimia 75 na uzembe wa binadamu. Mwisho, taarifa hiyo ilimalizia kwa kusema tuna imani kama kila mwananchi atazingatia na kufuata sheria na kujiepusha na vishawishi vya kufanya vitendo vya kiuhalifu, ibada za Pasaka zitamalizika salama, tukizingatia kuwa bado tupo katika kipindi cha maombolezo na hatutegemei zile sherehe na shamra shamra tulizozizoea kipindi cha miaka ya nyuma kuwepo katika kipindi hiki. Ndugu wanahabari, kwa bahati mbaya taarifa hiyo ilipokelewa na tafsiri tofauti kuwa jeshi la polisi limepiga marufuku sherehe za Pasaka. Ningependa nitoe ufafanuzi kuwa jeshi la polisi halijapiga marufuku sherehe za Pasaka, na ndiyo maana hata jana tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2021 ambapo taarifa hiyo ilitolewa, ibada ya sikukuu ya Alhamisi Kuu ilifanyika nchi nzima bila bughudha, na askari wetu wanaovaa uniform na wale wanaovaa mavazi ya kiraia walikuwa wanafanya doria ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unakuwepo. Ndugu wanahabari, hivyo jambo ambalo hatutegemei kuliona ni zile shamra shamra kubwa kama vile matamasha na makongamano ya Pasaka, na kwa bahati nzuri wanaoyaandaa kila mwaka kwa utu wao wa Kitanzania, hekima na busara zao, hatujasikia wakitangaza kwenye vyombo vya habari wala kwenye mitaani maandalizi ya matamasha hayo. Kwa mantiki hiyo, ibada ya sherehe za Pasaka kwenye makanisa, sherehe za kifamilia, hitima, familia kuungana na kwenda kutembelea sehemu mbalimbali na kusherehekea Pasaka, hakuna aliyekataza, ili mradi unachofanya kinaendana na kufuata utu, busara, hekima, sheria, kanuni na taratibu za nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante kwa kutazama OSTV.